Mtume anasaliwa siku zote, lakini hasa Ijumaa ndiyo mahala pake kama ilivyothibiti katika sunna. Lailatul Jum'ati wa yaumaha wa yaumahu, ni siku ya kukithirisha salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, nataka tuzungumze tuelewane. Ibada zote duniani, zote unazozijua, zote tumeamrishwa sisi viumbe kufanya. Tunafanya peke yetu sisi wanadamu na hasa Waislamu tu peke yetu pamoja na majini. Lakini kuna ibada moja ya ajabu, al-ibadatul wahida al-faridatul azima, ni ibada ambayo tunafanya sote. Sisi tunaifanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya. Tunashirikiana ibada hiyo. Ibada zote nyingine Allah hafanyi. Sie tunasali, Mwenyezi Mungu hasali Ijumaa kama hivi. Sie tunafunga, Allah hafungi. Tunatoa zaka, Mwenyezi Mungu hatoi. Wa hakadha. Tunakwenda hiji kutekeleza amri yake, Allah anakuwa mwenyeji wetu tu, ye hahiji. Lakini kuna ibada moja tukufu ambayo sisi tunashirikiana naye Mola wetu, sisi tunafanya na Allah anafanya. Ibada gani hiyo? Ni ibada ya kumswalia Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad, ibada hii Allah hakutuachia sisi, ameanza mwenyewe. Nyote mnajua Qur'ani. Yakulu alhaqu tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Imeanza hivyo. Hakika Mwenyezi Mungu Subhana na malaika wake yusalluna, alfi'lu fi'lu mudhari. Mpaka hivi ninavyoongea hapa Mwenyezi Mungu anaendelea kumsalia Mtume Muhammad. Ikiwa utaacha, utaacha wewe. Ikiwa hupendi, hupendi wewe, na humdhuru chochote Mwenyezi Mungu wala humpunguzii kitu Mtume Muhammad. Hivi ninavyoongea hapa, wa fi kulli waktin wa hinin, Mwenyezi Mungu hajaacha kumsalia mtume wake Muhammad. Sasa kwa kuwa ni ibada ya aina hii, akapenda kukushirikisha na wewe, akasema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, na wale amanu ndio mimi na wewe. Allah anafanya hawachi, wewe unafanya unawacha. Sallu alayhi wasallimu taslima, na nyie mswalieni sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara nyingi kiasi inavyowezekana, ili muendelee kushirikiana na Allah Mola wenu kwenye kazi ya kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Na mie nakupeni habari, swala zenu mnazomuombea Mtume Muhammad amani, mkamtakia na rehma, manufaa yake mnapata nyinyi wenyewe. Kila ukimswalia Bwana Mtume, Mtume hangoji kunufaika hadi wewe umswalie, hadi wewe umtakie rehma. Ametosha Allah mwenyewe, wametosha na malaika wake. Wewe hata ukiacha matunda, maslahi ya kumswalia Mtume Muhammad, haya yanarudi kwako mwenyewe. Hebu msikilize Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume anasema, man salla alayya wahida au man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashra, atakaye niombea rehma mimi mara moja, Mwenyezi Mungu atamswalia yeye mara 10. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad mara moja, Mwenyezi Mungu anakusalia wewe mara 10. Wewe unasaliwa na Allah mara 10 kwa yako moja. Kanufaika nani? Kanufaika Mtume, umenufaika wewe. Wewe moja tu, Allah anakupa 10. Wa man salla alayya ashra sallallahu alayhi biha mia. Ukimswalia Bwana Mtume mara 10, Allah anakusalia wewe mara 100. Wewe unasaliwa na Mwenyezi Mungu mara 100. Wa man salla alayya mia sallallahu alayhi biha alfa. Ukimsalia Mtume mara 100, basi Mwenyezi Mungu anakusalia mara 1000. Riwaya mudlaja imeendelea ikasema, wa man salla alayya alfan kazahamati katfuhu katfi ala babil jannati yawm alqiyama, atakayenisalia mara 1000. Yani Muislamu ukibahatika ukamswalia Bwana Mtume mara 1000, na mimi najua swala za Mtume 1000 haimaliziki saa moja.
Saa moja ni nyingi sana, nusu saa, umechelewa sana dakika 40, umezidi sana ni hiyo saa moja. Umesema Allahumma salli wa sallim ala Muhammad mara 1000, zawadi yako zahamat katifuka katfa nabii yauma alqiyama ala babil janna, bega lako litaungana na bega la Mtume Muhammad kuingia peponi kwa pamoja. Ukipata swala za Mtume 1000, wewe na Mtume mnagusana mabega siku hiyo. Yani kwa lugha rahisi, utaingia kwa wakati mmoja kwenye pepo moja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ibada kama hiyo. Ndo maana nilikuambieni siku kama za leo Ijumaa, kithirisheni kumswalia Mtume Muhammad. Kila mmoja wenu aliyoko sokoni amsalie Mtume kwa wingi, aliyoko nyumbani amsalie Mtume kwa wingi, anayeendesha gari barabarani amtakie Mtume rehma kwa wingi. Kila mmoja yuko ofisini, shambani. Na ukiwa ofisini hamna tabu, mikono ndo inafanya kazi kwenye kompyuta, kalamu ndo inaandika, sio mdomo. Wewe andika, fanya kazi kwenye kompyuta, lakini mdomo wako usisimame, mdomo uendelee tu, unamswalia kwa wingi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ukaingie naye peponi siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, narudia kuwahusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ongezeni juhudi ya kumswalia Mtume Muhammad. Na hapa niwapeni mbinu. Hebu ikifika Ijumaa, alal aqalli, kwa uchache siku ya Ijumaa kama leo, asikubali Muislamu mpaka jua linazama hajamswalia Mtume japo mara 100 kwa uchache. Na mimi nakuthibitishieni muda mnao, hakuna mtu asokuwa na muda. Yale maneno ya kwamba muda haupo si kweli. Muda tunao, ila tunautumia vibaya. Matumizi ya muda ndiyo mabaya. Wangapi miongoni mwenu anayo masaa 4 mpaka 5 kwa siku ya kuchezea simu tu? Yaani muda wa simu, ameingia WhatsApp, amekwenda Facebook, sijui kenda Twitter, na kule hendi kutafuta radhi za Allah, anakwenda tazama mambo na mengi ya kumuudhi Allah. Huo muda wako wa simu, basi ugawie huo muda dakika chache, Ijumaa kama leo umswalie Mtume Muhammad angalau mara 100, takunu minal faizin. Waislamu, pepo iko wazi kwa ajili yenu, hakuna mtu kuingia motoni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akashatuambia, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wanaingia peponi isipokuwa ambaye hataki mwenyewe. Ambaye hataki mwenyewe atakwenda kuingia, ataingia zake motoni. Lakini anayetaka pepo kwenye umma huu, Mtume kathibitisha huingii motoni, utakwenda kuingia peponi. Namuomba Allah atutie peponi sote sisi na wazee wetu na watoto wetu, vizazi vyetu na familia zetu, na hasa hasa pamoja na mashehe wetu waliotusomesha wakatufikisha hapa. Mmojawapo ya mtaji wa kuingia peponi ni kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad. Anayetaka pepo amswalie sana Bwana Mtume. Aliye na dhiki za maisha akithirishe swala ya Mtume. Ambaye nyumbani kwake hakuna amani azidishe swala ya Mtume. Mgonjwa hana afya nzuri akithirishe kumswalia Mtume. Kila mwenye dhiki akithirishe kumswalia Mtume. Akimswalia Mtume mambo yatafunguka. Kila mtu japo mara 100 kwa siku. Mpeni Mwenyezi Mungu ahadi hiyo na matunda yake mtayaona. Atakayekataa akatae, lakini namshuhudiza Mola wangu kwamba nimekufikishieni, nimewafikishia ujumbe. Mzidishe kumswalia mtume wenu Muhammad, ambaye nyote hapa najua mkiulizwa hivi mnampenda hamumpendi, nyote mtajibu tunampenda Mtume Muhammad.